Vijana wote ambao wamepata msiba huu, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, lakini kwa niaba ya mkoa na kwa niaba yangu binafsi. Hakika huu msiba nimepigiwa simu na kamanda wa polisi wa mkoa saa 6:30 akieleza kwamba kuna msiba na kuna ajali mbaya imetokea, na tuliambiwa kwamba kuna basi na kuna lori ambalo kuna basi ambayo ilikuwa ina abiria kama mini ice hivi Tata, likawa limekoswa na lori likaingia korongoni likawa limelala. Sasa vijana ambao ni kwa nia njema walikwenda kuona kama kuna watu wamejeruhiwa au vipi, kwenda kusaidia, wale ndio ambao wamekwenda kupata matatizo haya, kwa sababu lori lilikuja sasa bila kujali watu wako katikati ya barabara, naambiwa limekosa breki, limeenda limewaingia vijana 10 hapo hapo wakafariki, lakini vijana 11 wamejeruhiwa. Na unaona kabisa ajali ni mbaya, kwa sababu hata bado unaona viungo na baadhi ya sehemu za mwili zimejaa pale. Mimi niendelee kusema tupoe sana wote, lakini niwaombe sana vijana kuwa makini sana katika maeneo ambayo ni hatarishi kama haya. Ni lazima tuchukue tahadhari, kwa sababu unaweza ukadhani kwamba anakuona na unafanya jambo zuri, lakini kumbe ndo ajali kama ambavyo tumeona jana kwamba amekuja anaserereka, kumbe mtu hana breki na anaona kabisa kuna ajali, watu wanajaribu kuokoa, lakini ameenda kuwavaa watu ambao hawakuwa na hatia yoyote, walikuwa katika eneo hilo. Kwa hivyo mimi niwaombe sana, najua ni nguvu kazi ya vijana 10 kuenda kwa mara moja sio kitu kidogo, lakini hao hata 11 ambao wamepata kadhia hiyo. Sisi tutaenda pale kuangalia pale hospitali kwa wale ambao wanaendelea na matibabu, lakini pia tutaona familia za wale ambao wamefiwa, tuweze kutoa mkono wa pole. Lakini niendelee kuhamasisha vijana, najua wengi mnafanya biashara za matunda na wengine wote wanafanya biashara huku manjiani. Tuwe makini sana, kusogea karibu na barabara ni hatari, na hasa ukiona barabara hii imeweka double line ambayo haina vipengele, kwa sababu ukiona imekatakatwa hivi ni kwamba unaweza ukaingia upande wa pili kwa tahadhari, lakini mistari miwili imepita solid, haijapata gap pale popote, ni kwamba hakuna kabisa ku overtake na ni eneo hatarishi. Kwa hivyo mimi ni wasihi sana, najua katika eneo letu hili, barabara yetu hii yote mpaka tunafika Mkata, shughuli za vijana, wengine wanauza mayai, wengine wanauza kuku, na mara nyingi wanakuja mpaka barabarani wanakimbizana na kujaribu kuuza. Tuwe makini sana, hii iwe ndio fundisho kwetu sote. Huu msiba ambao kwa kweli umechukua vijana wetu 10 kwa wakati mmoja, kwa mara moja, kwa wakati huo huo, tufanye tuanze sasa kuwa makini katika shughuli zetu tunazozifanya. Na mimi niendelee kuwaomba, tuna miradi mingi ya vijana. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameanzisha miradi ya vijana ya Jenga Kesho Iliyo Bora kwenye kilimo,